Tulitazamia kwamba iwe ni shule ya kilimo na ni kusudio letu kubwa, lakini tunashindwa kufanya shughuli za kilimo kwa sababu kuna nyani wengi sana. Kama unavyoona hapa, tulipanda mipapai hapa. Wakati tumeipanda tukiwa bado midogo, wamekuja wameing'oa, wamekula mizizi yote, na sasa hivi imebaki mipapai mitatu unavyoiona, ule pale na ule pale na hii, yaani imebaki mitatu kati ya yote tuliyoipanda. Kwa hiyo hata wakati wa ule alipokuwa tunaifungua hii shule, waziri wa elimu, naibu waziri Mwantuma Hiza alileta miembe hapa mingi, tunaona kama ule pale, ule kule mwisho, lakini imeshindwa ile miembe hailiwi embe zake, ikishazaa tu basi nyani wanakuja wanawahi wao. Kwa hiyo pia hapa kuna changamoto kubwa ya manyani hawa. Nyani ni hatari. Pia kwenye msitu wa asili hapa. Hapa kuna msitu wa asili ambao utamaduni wa sisi Wazigua wanasema wanafanyia matambiko yao. Kwa hiyo ule msitu haufyekwi. Kwa hiyo na wao manyani wameona pale sasa ndio mahali salama pa kujificha, kwa sababu miti yote wamemaliza kukata mkaa. Lakini pale wanasema pahali pa patambiko hapafyekwi, wanaogopa kuingia. Kwa hiyo pale ndio kwenye msitu sasa. Yote hiyo wameng'oa. Yote hiyo wameng'oa, unaona imebaki matuta. Mavitanda haya basi wameyaona haya mavitanda.